Fresh.
On the other side tupo na Baba Levo, naye ni mmoja kati ya judges katika Cheka Tu Comedy Search, na ameelezea kuhusiana na baadhi ya watu ambao wamekuwa wakifanya masihara tu katika Cheka Tu Comedy Search hii katika mikoa ambayo wamepita. So kama ni wachekeshaji, ila ni watu fulani ambao wamekuja kama yani wanachukulia issue hii kimasiara, wakati it's kind of serious, na kuna ajira ambayo iko nje, kuna pesa ambayo imewekwa mezani, kuna kiwanja ambapo kipo tayari kwa ajili ya mshindi ambaye atapatikana. Lakini pia on top of that, walimwengu wanalalamikia kuhusiana na jiji la Dar es Salaam. Seems like ni mji ambao kuna mchanganyiko wa watu tofauti tofauti kutoka mikoa tofauti tofauti, kwa hivyo ni ngumu kupata wale watu ambao ni chimbuko lao ni Dar es Salaam, yani wale watu ambao ni halisia wana Dar es Salaam, kwa tofauti na mikoa mingine kama let's say Arusha, Mwanza ama Dodoma ama mkoa mwingine wowote ambao you guys mmepita.
Moja kati ya vitu ambavyo tumevifanya mikoani, sehemu zote tulizotembea, ni kutafuta watu ambao ni wachekeshaji kweli, kwa sababu kuna watu wanakuja kufanya masiara na wakati kuna hivi vitu ni serious. So
Wanaita vitu masiara kwenye vitu serious.
yes, so kilichokuja kutokea ni kwamba na mimi kwa sababu kazi hii nilikabidhiwa na uongozi pamoja na Diamond Platnumz mwenyewe, nisingeweza kuleta mtu ambaye hana uwezo wa kuchekesha mbele ya Diamond aniharibie kibarua changu kwa sababu ya uhanangwa wake, isingewezekana. So tulitafuta watu ambao wana uwezo na tumepata baadhi yao, na sasa hivi tunakuja sasa zamu ya Dar es Salaam kuangalia, kwa sababu unajua mara nyingi sana watu wamekuwa ili watoboe. Mtu akiwa mkoani anaambia bwana wewe nenda, una kipaji, kimbia Dar es Salaam. Kwa naamini wote wamerundikana hapa Dar es Salaam. So nachoamini ni kwamba tutapata watu wengi ambao wana uwezo mkubwa na tutapata mtu ambaye atakuja kuwa mchekeshaji mkubwa katika nchi yetu na East Africa kwa ujumla. That is.
Sasa Dar es Salaam ni lango kuu la watu wengi. Kuna wengine sio wazawa na kuna wengine ni wavamiaji. Sina namna mbaya, usininukuu hivyo. By the way, kuna ile ya kwamba bwana ni Dar es Salaam, Dar es Salaam tu.
Nimeshakuelewa unachokizungumza. Unachokizungumza ni kwamba ikiwa Mwanza utafute Wasukuma ambao ndio wenye kwao, hasa haiwezekani hiyo vitu. Mwanza ni kanda ya ziwa, kuna watu wa Kigoma, watu wa wapi wapi wanaweza kusogea, kuweza kusogea pale. Dar es Salaam ndio jiji la kila mtu. Kwa hiyo sisi tunachokitaka ni kipaji kutoka Dar es Salaam. Kama kuna mtu atakuwa ametoka Kigoma, ametoka wapi, ametoka wapi, lakini ili mradi ameingilia Dar es Salaam, tutamhesabu kama mshiriki kutoka Dar es Salaam. So kumbuka baada ya hapa wanaenda kukaa kwenye jengo moja washiriki wote, na hapo mchujo unaanzia hapo. Kwa hiyo lazima tupate watu ambao wako vizuri sana ili kufanya jengo liwe na watu wenye vipaji. Cha msingi na cha muhimu, watu wanatakiwa wajue kwamba hichi kinachotafuta sasa hivi ni hela. So mtu asilete utani mbele yetu kwa sababu hatutakuwa na muda wa kupoteza. Zaidi na zaidi tuonekana tu kama tunamdhalilisha mtu namna ambavyo atakavyofukuzwa au maneno atakayoambiwa. Kwa sababu tunahitaji watu ambao wako serious na uchekeshaji, mtu ambaye anaamini ana kipaji. Umeelewa vizuri? So hatutafuti mwehu. Inabidi watu wajue hatutafuti mwehu, mtu aje amevaa kiwehuwehu, sio amejipaka masisi na kila kitu, hapana. Tunatafuta mtu mwenye kipaji ambaye ana uwezo wa kuchekesha akiwa amevaa haya mamisampwala, au anaweza akachekesha akiwa amevaa suti, yuko smart, au sio bwana? So tunataka watu wa design hiyo. So cha msingi na cha muhimu watu wazingatie kwamba hatutakuwa na huruma kwamba ukija pale labda ulie sana na kila kitu. Sasa sana kama mtu akilia mahakamani, kama ni jela ni jela tu, au sio bwana? Niko na Zembwela, niko na Koi, naamini na tuna jaji mwingine ambaye ni mwanamke ambaye atakuwa ni mgeni.
Walimwengu wanaweza wakahoji, sasa tunakuja huko asubuhi na kutakuwa kuna chakula, labda ubwabwa kidogo, chai, au kutakuwa kuna kiingilio.
Kwanza hakuna mtu anaweza kukupikia, so shishi food pale kusema unakuja kula. Yaani unaweza hapo kusema mtu kula, mtu anaweza akaja kula akaondoka zake. Dar es Salaam hii utangaze kuna chakula cha bure. Lakini pili, kiingilio hamna. Kiingilio ni bure, mtu asitapeliwe akasema kwamba kuna watu wanajiongeza kwamba kuingia Cheka Tu 30,000 20,000 au sio bwana. Kiingilio ni bure Na chakula hakuna, wewe njoo na hela yako, kutakuwa na watu wanauza vyakula pale. Mama ntilie tunawapa fursa walete vyakula pale kwa ajili ya kufanya biashara na kila kitu. Kwa hela yako utanunua chakula, utakula, utaingia ndani, utachekesha. Ukichekesha ukiwa una njaa unaweza ukajikuta material unayasahau. So, lakini kutegemea chakula cha bure, hiyo ondoeni kwenye kichwa ndugu zangu. Washiriki mje kuchekesha, kula kwenu.
Refresh.